Paula, begi la baba yako lilikuwa na vitu ambavyo havikupaswa kuonekana. Mzee Komba, subiri.
Nilisimama pale karibu na geti la shule nikiwa nimeshika simu yangu kwa nguvu. Maneno yale yalikuwa bado yanaonekana kwenye skrini. Ukweli wote uko kwenye begi la baba yako. Kwa sekunde kadhaa sikuweza hata kusema kitu. Nilinyanyua macho yangu polepole, nikamtazama CEO Twaribu, halafu nikamgeukia Gilbert, kisha nikamtazama Mzee Komba. Wote walikuwa wamenitazama kimya, kana kwamba kila mmoja alikuwa anajua kitu kuhusu ujumbe ule. Begi gani? Niliuliza kwa sauti ya chini. Hakuna aliyenijibu mara moja. Ukimya ule ulianza kunifanya nihisi kama hewa imekuwa nzito ghafla. Mzee Komba alitikisa kichwa chake polepole. Nilijua siku hii itafika, alisema kwa sauti tulivu. Maneno yake yalifanya CEO Twaribu ageuke kumtazama kwa macho makali. Usianze tena Komba, Twaribu alisema kwa sauti nzito. Lakini Mzee Komba hakusita. Aliniangalia moja kwa moja. Paula, begi la baba yako lilikuwa na vitu ambavyo havikupaswa kuonekana. Moyo wangu ulianza kupiga haraka. Nini? Niliuliza. Lakini kabla hajajibu, CEO Twaribu aliingilia kati. Yatosha. Sauti yake ilikuwa tulivu, lakini yenye amri ndani yake. Gilbert aliyekuwa pembeni alisimama kimya, macho yake yakizunguka kidogo, kana kwamba alikuwa anaangalia kama kuna mtu mwingine karibu. Nilihisi kama kuna kitu kikubwa kinakaribia kufichuliwa, lakini kila mtu alikuwa anaonekana kuogopa kusema wazi. Nilishusha macho yangu kidogo, nikifikiria begi lile. Begi la baba yangu lilikuwa bado nyumbani. Lilikuwa limehifadhiwa kabatini tangu siku aliyofariki. Hakuna aliyewahi kulifungua tena. Sikuwahi hata kufikiria kuligusa mpaka sasa. Niliponyanyua tena macho yangu, niligundua kitu. CEO Twaribu alikuwa ananitazama kwa makini sana, kana kwamba alikuwa anajaribu kusoma mawazo yangu. Kisha akasema kwa sauti tulivu, Paula, kuna mambo ambayo ni bora kubaki yamefichwa. Maneno yale yalinifanya nihisi baridi kidogo mgongoni. Kwa nini? Niliuliza. Lakini kabla hajajibu, Mzee Komba alicheka kidogo kwa sauti ya chini. Kwa sababu ukweli huo utaharibu watu wengi. Niligeuka haraka kumtazama. Ni ukweli gani? Mzee Komba alifungua mdomo wake kuanza kusema, lakini ghafla sauti ya mtu mwingine ilisikika nyuma yetu. Labda mimi ndio nitaeleza. Tuligeuka wote kwa wakati mmoja. Mtu mmoja alikuwa amesimama karibu na gari la Twaribu. Nilipomtazama vizuri, nilihisi tumbo langu likikaza, kwa sababu mtu huyo alikuwa mama mkuu wa shule. Lakini kilichonishtua zaidi siyo yeye kuwepo pale. Kilichonishtua ni kitu alichokuwa ameshika mkononi. Alikuwa ameshika begi la baba yangu. Nilihisi kama dunia yangu imesimama kwa sekunde kadhaa. Hilo begi, nilisema kwa sauti ya chini. Mama mkuu alinisogelea polepole. Uso wake haukuwa na tabasamu kama kawaida. Alisimama mbele yetu, kisha akasema kwa sauti tulivu, nilijua siku moja utahitaji kuliona. Nilimtazama kwa mshangao. Limekuwaje mikononi mwako? Hakujibu swali langu mara moja. Badala yake alinitazama kwa makini, kisha akasema maneno ambayo yalifanya kila mtu pale akae kimya. Kwa sababu baba yako alinipa begi hili siku chache kabla hajafa. Nilihisi mapigo ya moyo wangu yakipanda haraka. Kwa nini? Mama mkuu alivuta pumzi polepole, kisha akasema, kwa sababu alijua kuna watu walikuwa wanamfuatilia. Nilimtazama CEO Twaribu haraka, lakini kabla hata sijasema kitu, simu yangu ilitetemeka tena. Ujumbe mwingine uliingia. Nilipousoma, damu yangu iliganda. Ujumbe ule ulisema, usifungue begi hilo mbele yao. Nilihisi kama dunia imeanza kuzunguka, kwa sababu sasa nilikuwa na swali moja tu kichwani. Kama begi hili lina siri kubwa kiasi hiki, ndani yake kuna nini? Itaendelea.